Kumbe hakuna haja ya kutetemeka, hakuna haja ya kuona aibu, hakuna haja ya kuona haya kumtembeza Kristo mitaani. Kuna wengine sehemu nyingine, sio hapa kwenu, ikifika siku hii ya maandamano namna hii, mtu anashiriki misa, baada ya misa padre anamwambia nendeni na amani, anakula kona, anakimbia. Nini? Kuna maandamano. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuna wengine leo hawajaja kusali, wako nyumbani. Ukimuuliza vipi? Leo misa itakuwa ndefu sana, tena kuna maandamano. Anatafuta ile misa ambayo ni fupi, anakwepa maandamano. Kwa nini tunaogopa kuandamana na Kristo? Kwa nini tunakwepa maandamano? Tuwe jasiri, tumtangaze Kristo kwa watu. Tunapoenda kuandamana huko, wasiende kuandamana wachache, wawe wengi, dunia nzima itambue imani ya Kanisa Katoliki na waone fahari na wajue hatujakosea wala hatujapotea njia. Na wewe baba yangu, mama yangu, haujakosea kuingia katika imani ya Kanisa Katoliki wala hujapotea njia. Jiamini katika imani hii ya Kanisa Katoliki. Wengine wote wanatamani kubaki katika imani ya Kanisa Katoliki, wanatamani kuja hapa, lakini kwa sababu ya makando kando mengine, kwa sababu ya maslahi mengine, wanabaki huko nje. Lakini imani ya kweli ni moja, ya kanisa moja, Katoliki takatifu na la mitume. Na hiyo ndiyo imani yetu. Ni katika Kanisa Katoliki pekee ambapo mwili wa Kristo unakaa altareni, damu ya Kristo inakaa hapo altareni.